J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Yes, leo ni siku nyingine tena, karibu hapa kwenye exclusive interview. Niko na mchambuzi Mohamed Simba Ulanga tukipiga stori za soka vile ambavyo vinavyoendelea katika soka la hapa nyumbani Tanzania, kiukubwa zaidi kwa vilabu vyetu vikubwa viwili, upande wa Young Africans na Simba Sports Club wakiwa wanaelekea katika michezo ya kimataifa, lakini pia zimebaki siku chache, takriban siku 4 kuelekea dirisha la usajili dogo kufunguliwa. Tumeanza kuona vilabu vikianza kutambulisha wachezaji ambao wataenda kuwasajili. Tunaanza na Young Africans ambao wao wamemtambulisha mchezaji wa zamani wa Alliance, akapita KMC, lakini akapita Simba Sports Club na hivi sasa ametua Jangwani kwa wananchi. Moja kati ya wachezaji ambao tunaweza kusema wanalijua vizuri soka la Tanzania. Ukishapita Young Africans na Simba Sports Club, wewe kwenye soka la Tanzania unalifahamu. Vilabu vikongwe vyote umeweza kupita. Mohamed Simba Ulanga bwana, habari yako?
Salama tu za majukumu.
Mimi fresh kabisa. Leo niko mtaani kwako hapa. Baada tunakutanaga Azam TV, lakini pia mashabiki zako wanakusikiliza kupitia UFM. Leo tuko mtaani hapa tuweze kupata maoni yako kwenye baadhi ya vitu kwenye soka. Tumeona Young Africans, tukianzia hapo, asubuhi hii wamemtambulisha Israel Mwenda, ikiwa zimebaki siku chache dirisha dogo la usajili kwenda kufunguliwa. Kwanza kwako Mohamed Simba Ulanga, unadhani Israel Mwenda ndani ya Young Africans ni mchezaji ambaye atatoa mchango kwenye kikosi cha Young Africans kwa hivi ambapo sasa wanapitia?
Nafikiri kwa usajili wake una kitu ambacho utaenda kuongeza kitu kutokana na uzoefu ambao yeye atakuwa sasa hivi ameshaupata. Unajua Mwenda ameanza soka katika umri mdogo kabisa akiwa na kituo cha Alliance shuleni pale Mwanza. Akacheza pale katika makuzi yale ya kisoka, maana yake amekulia katika makuzi yale ya kisoka yale. Toka yuko alicheza mashindano yale ya UMISETA, kituo cha Butimba Mwanza, akaenda Alliance sekondari. Kwa hiyo katika ile misingi na kapita katika timu mbalimbali za vijana under 17, under 20 mpaka timu ya kubwa. Kwa hiyo unaona amekomaa. Wakati kwa Alliance amecheza katika level zote, ligi ya mabingwa mkoa, kaja katika ligi daraja la kwanza mpaka ligi kuu kacheza. Katoka pale akaenda KMC katika level kubwa tena ya kiushindani, competitive games, ligi kuu kacheza KMC. Katoka hapo kajiunga na Simba, zaidi ya misimu miwili mitatu kacheza, kapata uzoefu wa kutosha sana. Kwa hiyo katoka hapo kaenda Singida Black Stars. Kwa hiyo ukiangalia ile safari ambayo amepita ni kama kuna ukomavu ambaye kashaupata. Ndio wakati anaanza alikuwa ndio hivyo, alikuwa hajakomaa, lakini kwa sasa hivi ukiangalia kwa level ama katibu ambazo amecheza unaona mtu ambaye amekomaa, na pengine kwa age yake, maana yake anakimbilia miaka 25, 26, 23, maana yake bado ni ndo katika age ile ya kimpira. Unaona amekomaa, anaenda kuongeza kitu. Maana yake faida yake ni kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza katika nafasi zote mbili, aidha katika upande wa beki wa kulia ama upande wa beki wa kushoto. Kafanya hivyo akiwa na Simba. Kacheza mechi nyingi za kimataifa. Kumbuka mechi ya Simba na De Agosto ya Angola, yeye alikuwa ni sehemu ya wafungaji wa magoli katika mechi ile ambayo alikuwa na kiwango bora kabisa. Timu ya taifa kuna baadhi ya mechi kacheza na kafunga magoli kupitia free kick. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiangalia naona usajili ule ni kama unaenda kuongeza kitu. Maana Yanga kuna maeneo kama yanatakiwa yaboreshwe, na hasa katika maeneo ya pembeni haya, 3 na namba 2. Kumekuwa na majeraha ya mara kwa mara kwa upande wa Boka ambaye anapata. Uliona mechi ya mwisho ya Yanga dhidi ya MC Alger. Pengine Boka alikosa mbadala baadaye. Ndio upande wake alikuwa kidogo umekuwa hali tete, lakini alikosa mbadala kuingia. Kwa hiyo nafikiri uwepo wake ataenda kuongeza machaguo mengi kwa upande wa kocha Ramovic katika timu yake. Maana timu bora lazima una squad pana ambayo itakupa kocha machaguo mengi ya kufanya katika pitch.
Kwa hiyo tunaona pale ambaye anaenda kupata changamoto kwenye usajili huu ni Shadrack Boka, Kwasi Yao pamoja na Kibabage na tunamuona pia Kibwana Shomari.
Na nafikiri machaguo ambao watakapata changamoto ni wale wote upande wa namba 2, namba 3. Unajua unatakiwa ucheze uwe na wachezaji ambao watakuwa wapishani sana madaraja. Kwa mfano upande wa namba 2 yupo pale Yao Kouassi. Lakini Yao Kouassi ukiangalia Kibwana na muda mrefu hajacheza pale. Ule ubora ambao Kibwana alikuwa nao wa misimu mitatu ya nyuma ni kama kidogo umepungua. Ndio maana kuna upana mrefu ama kuna gap kubwa baina ya Yao Kouassi na Kibwana Shomari. Na ndio maana pengine kwa uwepo wa Mwenda anavyoingia pale ataenda kuongeza challenge katika upande wa namba 2. Maana Kibwana inabidi ajitathmini. Leo hii ukizungumzia Yao Kouassi labda katoka ama kapata majeraha, nani mbadala yake? Kibwana. Kibwana ambaye ukiangalia naye kidogo ameshuka. Kwa nafikiri Mwenda ataenda kuongeza pale changamoto. Lakini ukija upande wa kushoto vile vile, unaona kwa upande wa Boka alipata majeraha, lakini Kibabage amekuwa average. Amekuwa leo yuko vizuri, kesho katikati, yani haiko hivyo. Kwa nafikiri uwepo wake kwa upande wa Mwenda ataenda kuongeza naye changamoto katika upande. Kwa nafikiri kwa wote upande wa namba 2, namba 3 wote wajiandae, wanawake ataenda kuongeza kitu na itawafanya sasa wachangamke upande wa kulia na kushoto vile vile.
Sawa, Mohamed Simba Ulanga, nimeona comment za watu kwenye mitandao ya kijamii ambao wanazungumza usajili huu. Tukiona kuna watu wanasema kwamba bado Young Africans imekuwa ikisajili wachezaji ambao wamepita Simba au wengine pia wametokea Simba Sports Club, na mashabiki wa Young Africans waliokibeza kikosi cha Simba wachezaji viwango vyao, lakini hao wao wakiachwa ndio wanasajiliwa Young Africans. Hii inakuwaje? Yaani kama bado Young Africans wanatembea katika njia za Simba. Tumeona kwa upande wa Mkude, upande wa Chama, sasa hivi tunaona kwa Israel Mwenda. Unadhani ni kweli inakuwa ni usajili wa miemko kama vile ambavyo watu wengi wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi siamini hivyo. Yanga wana ile kamati ya usajili, lakini wana kocha pale, kocha mkuu na technical staff ama benchi lote la ufundi pale. Na kitu ambacho nafanya Yanga ni kwamba wanasajili kutokana na mahitaji ya club kwa kipindi husika kwa sasa, ndio wanafanya hivyo. Na ukiangalia kwa upande wa Yanga ndio kwamba Mwenda alipita Simba akaenda Singida Black Stars, lakini sasa hivi Yanga wanahitaji kuwa na mtu katika upande wa kushoto, upande wa kulia na hata namba 6. Kwa hiyo hata katika hichi kipindi cha dirisha dogo kuna maingizo mengi utayasikia. Tumeona kuhusishwa kwa Kelvin Nashon naye katika upande wake. Maanake anapoingia Mwenda sio kama anaenda kumtoa Yao Kouassi ama anaenda kumtoa Boka, anaenda kuongeza upana kikosi na ushindani katika nafasi ile. Maanake anapokuwa mtu mmoja atachoka baadaye. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Yanga wanasajili kutokana na mahitaji ya kikosi. Kwa mfano kipindi Yanga wanamsajili Mudathiri Yahya basi ni kipindi ambacho Mudathiri kama alikuongezwa mkataba na Azam FC. Na taarifa kwamba alikwenda Simba napo akamwona wewe bana bado. Na hata Yanga alipomsajili mara ya kwanza alimpa miezi 6 ya uangalizi, akionyesha anamuongezea, na kweli akaonyesha, na kweli sasa hivi ni mtu ambaye ni muhimu kwa timu. Lakini kuja kwa upande wa Mwenda naye vile vile taarifa ni kwamba kapewa mkataba wa mwaka mmoja kama wa mkopo hivi. Wanamwangalia mwaka mmoja, akiwa vizuri atampa mkataba mrefu. Kwa nafikiri kwa upande wa Yanga ni mahitaji ambayo ndio anafanya usajili katika upande huo. Maana ukiangalia kwa sasa hivi wanaangalia nani ambaye ana ubora katika upande wa usajili wa ndani, katika upande wa kulia, upande wa kushoto. Na hata mwenyewe ukiangalia sasa hivi, hata Simba mwenyewe ukiangalia walipata wakati mgumu sana kwamba ndio nani ambaye atamchallenge Kapombe. Ndani nani tutampata ndani? Wakaangalia ndani wakampata Kijili. Walimpata Duchu, lakini Duchu hakufiti. Kwa hata kwa upande wa Yanga ukiangalia kwa nyota wetu wa ndani katika upande wa kulia, upande wa kushoto, akaona kidogo Mwenda na anaka nafasi hiyo ya kuweza kuchallenge katika upande wa namba 2 au namba 3. Kwa nafikiri kwa upande wa Yanga mimi naamini kwamba wanasajili kutokana na mahitaji ya kikosi kwa wakati husika kwa sasa hivi.
Alikuwa akihusishwa huyo Israel Mwenda, lakini pia tunaona amehusishwa usajili wake sambamba na Kelvin Nashon wakati tetesi zinakuja. Pia Kelvin Nashon ni chaguo ambalo unaona ndani ya Young Africans litaenda kufiti.
Itaenda kusaidia kutokana kwamba Kelvin Nashon ni mtu ambaye kwanza umri wake bado mdogo, ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kukimbia maeneo mengi uwanjani, na hasa kwa namba ambayo anaicheza namba 6. Unajua namba 6 au namba 8 ni namba ambayo anataka uwe na tenki la kutosha, na katika age yake kama ile ni age ambayo anaweza ka deliver vitu vingi uwanjani. Upande ambao yuko pale maana yake ni upande ambao Yanga tumeona hivi karibuni walikuwa wanapata wakati mgumu sana. Wana mechi mbili Yanga wamecheza pasipokuwa na namba 6 pase. Ndio alipangwa Duke Abuya. Unajua kwa mechi ya Yanga na Al Hilal Namba 6 alipangwa Duke Abuya, namba 8 akapangwa Mudathir Yahya Basi. Ambao ukiangalia Abuya ni mtu ambaye ndio amecheza vizuri, lakini amekuwa na tabia kuwa anapenda kusogea katika eneo la juu kwa namba ambao anakuwa akicheza kama namba 8 au namba 11. Kwa hiyo uliona kuna eneo ambalo Yanga walipata wakati mgumu. Hata mechi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya MC Alger napo alipangwa. Upande ambao Aucho akikosekana, kuna Jonas Mkude, kuna Sure Boy ndio mibadala ya Aucho. Sasa angalia kwa sasa hivi Mkude na Sure Boy wote ukiangalia age wise kama inaenda kuwatupa. Eneo ambalo wapo ni eneo ambalo unahitaji kukimbia kilomita nyingi uwanjani. Na ndio maana unaweza kuona kwa mechi zile uliona juzi hali ilikuwa ni kidogo mbaya. Mkude alikuwa katika benchi lakini hakuingia. Kwa nafikiri kwa upande wa Yanga kumsajili Kelvin Nashon, na hakika kwa umri wake na ubora wa benchi la ufundi la Yanga watamuongezea baadhi ya vitu ABC vya kufanya pale, na muona na mambo mengi ya kufanya uwanjani katika eneo kama. Maana mpira sasa hivi kisasa ni kwamba lazima uangalie umri sahihi wa mchezaji kumsajili katika age ya miaka 25, 26 ndio umri ambao watu wengi wanataka kusajili wachezaji. Huwezi kupewa na miaka 30, 31, ndio labda uwe expression nini, uwe na utofauti mkubwa sana. Kwa nafikiri kwa upande wa Nashon ataenda kuongeza kitu pindi anapokuwa anakosekana labda Khalid Aucho ambaye amekuwa na majeraha hapa na pale.
Tumalizie kwenye tetesi za usajili hapo. Tunaona pia akihusishwa Chikola akihusishwa, tunasema ina maana inaweza ikawa ni taarifa ambazo zipo kweli au ni usajili wa kutajwa tu. Unadhani kama ni kweli atatua ndani ya Young Africans, anaweza kuisaidia Young Africans na kuleta competition kwenye ile nafasi ambayo anaenda kucheza? Kuna wachezaji wengi pale ambao wana quality nzuri, japokuwa viwango vya Young Africans hivi sasa kama vime drop hivi baadhi ya wachezaji.
Changamoto kubwa ya Yanga nafikiri katika ni upande wa pembeni, na hasa kwa msimu huu ukiangalia kumekuwa na msimu uliopita walitumia nguvu kubwa sana na Yanga walifunga magoli mengi katika ligi kushinda timu yoyote. Msimu kama umeanza gia ya chini, na upande ule wa kushoto na kulia unaona kuna kipindi wanaanza Pacome Zouzoua, kuna kipindi wanaanza Maxi Mpia Nzengeli, lakini kuna muda Max anaingia ndani kama namba 8, lakini kuna muda Clement Mzize akitokea upande wa kulia, na wanakosa winga pase ambaye wanakuwa na maana katika mpira wa miguu lazima una option mbili. Option ya kwanza unaweza kutumia option ya kutumia wale mawinga ambao inverted winger wanakuwa wanaingia ndani, ndio akina Pacome, akina Max, akina nani. Lakini option ya pili, mechi inapokuwa ngumu, unatumia winga pase asilia. Lengo hasa ni kwa stretch ama kuwatanua beki wa timu pinzani. Huo mpango wa pili. Sasa kwa upande wa Yanga toka msimu uliopita walikosa winga wa pembeni wale asilia ambao wana uwezo mkubwa sana. Na Gamondi alizungumza, ndio maana akawa watumii. Alikuwa na kina Augustine Okrah, akina Skudu Makudubela, lakini akawa hawadeliver kitu ambacho mwalimu anakihitaji. Morocco vile vile. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anakosa option ya pili, kwamba wa pili je, nitatanua vipi mabeki wa timu pinzani, kawa anakosa. Kwa nafikiri uwepo wa Chikola inawezekana kaenda kusaidia hivyo vitu. Maana Chikola anakuwa ananyumbulika. Ana uwezo kutokea pembeni zaidi, akaingia ndani, yani ana vitu vyote anafanya yeye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Yanga nafikiri kwa mwalimu anaweza kumtumia kama plan B, kwamba mara baada ya kuona mechi imekuwa ngumu nitumie plan B kuweza kumtumia winga huyu kuweza kuwa stretch wale mabeki wa timu pinzani na kutoa mianya kwa kina Aziz Ki pale, kina Chama kuweza kupiga pasi sahihi kwenda maeneo ya mbele. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kwa upande wa Yanga wamezingatia hicho, ndio maana kama kimpata Offen Chikola ataenda kuwasaidia vitu vingi katika eneo la mbele.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani Free Watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.